Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Novemba 2, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Yanga leo itaanza safari yake ya kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi dhidi ya Club Africain ya Tunisia katika mchezo wa mkondo wa kwanza utakaopigwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni. Kocha wa klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amesema huu ni mchezo muhimu sana kwao na anajua Club Africain wana timu nzuri na wachezaji wenye uzoefu na ni wazuri kwenye mipira iliyokufa na kwa mashambulizi ya haraka, hivyo licha ya kwamba wanahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa nyumbani, lakini pia watacheza kwa tahadhari kuhakikisha hawaruhusu goli. Upande wa kocha wa Club Africain Bernard Machad amesema ana matumaini mchezo dhidi ya Yanga utakuwa mzuri zaidi kuliko waliocheza dhidi ya klabu ya Kipanga ya Zanzibar katika hatua ya awali. Kwingineko, wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa soka la wanawake ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, Simba Queens leo Novemba 2 itashuka tena dimbani katika mchezo wao wa pili wa michuano hiyo dhidi ya Determined Girls ya Libya. Simba Queens inahitaji kushinda mchezo wa leo ili kuibua matumaini ya kusonga mbele katika michuano hiyo baada ya kupoteza mchezo wa kwanza waliocheza Jumapili iliyopita baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 dhidi ya timu ya wanawake ya AS FAR Rabat ya Morocco. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza bondia Rashid Matumla alijulikana kwa jina gani la utani? Na jibu ni Rashid Matumla alijulikana kwa jina la Snake Boy. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Chite Rashid, Amos Nyati na Yusta Peter. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Mohamed Salah alichezea klabu ya Chelsea mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Tottenham Hotspur imefuzu hatua ya 16 bora michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, ikikamilisha idadi ya timu 4 za England zilizofuzu hatua hiyo baada ya kuwalaza Marseille ya Ufaransa kwa magoli 2-1. Kwa ushindi huu, Spurs imemaliza kinara wa kundi D wakiwa na alama 11, huku nafasi ya pili ikishikwa na Eintracht Frankfurt wenye alama 10. Nayo klabu ya Atletico Madrid wameondolewa katika michuano hiyo baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya FC Porto na kushindwa hata kushiriki ligi ya Europa baada ya kumaliza katika nafasi ya mwisho ya kundi B. Michezo mingine 8 ya kuhitimisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa usiku wa leo kuanzia majira ya saa 3 kasoro usiku. Na kunako tennis, nyota wa tennis Novak Djokovic amefuzu kucheza hatua ya raundi ya tatu ya michuano ya Paris Masters baada ya kumfunga Maxime Chris wa Marekani seti 2 mfululizo kwa alama 7-6 na 6-4. Huu ni ushindi wa 17 mfululizo kwa Novak Djokovic na ndio bingwa mtetezi wa michuano hii akiwa ameshinda mara 6 hadi sasa. Kwenye hatua inayofuata, Djokovic atakutana na Mswiss Marc-Andre Hauster au Karen Khachanov wa Urusi, huku mcheza tennis namba 2 wa Uingereza Dan Evans akifuzu raundi ya pili baada ya kushinda kwa seti 2-1 dhidi ya Marekani Brandon Nakashima kwa alama 6-3, 3-6 na 6-4. Hatua inayofuata Evans atacheza dhidi ya Mgiriki Stefano Tsitsipas. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu atunyoshia maelezo kuelekea kampeni ya World Cup kitaa, na Ijumaa hii tutakuwa katika stendi ya daladala ya Gongo la Mboto.
Yes bwana, zimebaki siku mbili tu kabla ya kuja tena mtaani kwako kwenye World Cup Kitaa na DStv. Kumbuka tunasema hii ni kwa kila shabiki, na huu ni msimu ambao tunaingia katika fainali za kombe la dunia kupitia DStv. Ndilo eneo pekee ambalo utatazama michezo yote 64 ya kombe la dunia kutoka pale nchini Qatar kuanzia Novemba 20 mpaka Disemba 18. Sasa siku ya Ijumaa hii tutakuwa pale Gongo la Mboto ambapo tutachambua kuelekea katika fainali za kombe la dunia. Tutakumbushana yale yaliyopita, tutazungumza sasa, lakini pia kwa yale ambayo tunatarajia katika fainali hilo. Tutakuwa tupo na nani? Endelea kubaki nasi. Kumbuka wiki iliyopita au Jumatatu iliyopita tulikuwa na Madi Ali, lakini nyuma pale tulikuwa na Hassan Bumbuli pamoja na Abdukiba Mwinyi Zahera, naye pia tumekwisha kuwa naye pamoja na Fobi. Je, Gongo la Mboto tutakuwa na nani? Endelea kubaki nasi kwenye World Cup Kitaa ya EA Radio pamoja na EATV inayodhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.